Leo tumepata nafasi ya kupiga story mbili tatu na my bro Shipu kama Shipu from Testers Music TKG. Takachokuomba ni ulipa macho na masikio nipate kufahamu mengi. Let's go, inakuwaje bro?
Safi safi.
Misha vipi?
Namshukuru God.
Mambo mengine yakoje?
Kama kawa kama kawa.
Shega lakini.
Yes.
Sijui ulianza kuimba muziki mwaka gani?
Muziki ni muda mrefu sana.
Yeah.
Muziki nilianza kuimba ni muda mrefu sana, muda mrefu. Sijui kama unaweza kukumbuka muda wenyewe.
Labda ilikuwa mwaka gani labda?
Kukumbuka hapo ndo tatizo hapo. Kukumbuka ndo tatizo, yes.
Of course tungelipenda kujua jina la wazazi, unaitwa nani? Ndio ulipewa na wazazi wako.
Mimi naitwa Meli Mlenja.
Yeah.
Ya jina la kwanza na la pili hilo.
Meli Mlenja.
Yes.
Shipu kama Shipu inamaanisha nini kwa lugha ya Kiswahili? Maana sio kila mtu ambaye alienda shule.
Shipu ndo hiyo hiyo Meli hivyo tu ndo jina langu. Niliona kuweka majina mengine ni tofauti, maana kuna wengine wanajiita wao Wolf na jina lake ni lingine la kijabu jabu.
Yeah.
Kwa hiyo ni ile ile hivyo Meli hivyo, nikaamua kugeuza kwa Kiingereza, yes. Ni hiyo Meli hivyo ya.
Ukupenda kutia jina lingine?
Ah ah. Sikupenda hiyo.
Of course Shipu, ningelipenda kurudilia mara ya pili. Maana watu waga wanajuhudi sana kujua msanii alianza kuimba mwaka gani na ilikuwaje kwaje mpaka akapata ndoto za kuanza usanii. Sijui ulianza mwaka gani na ilikuwaje mpaka ukapata ndoto za kuwa msanii. Kwa nini usiwe dancer, usiwe host, usiwe mcheza mpira?
Mwaka nahisi kama sio miaka 7 mbele au 8. Yes.
Miaka 7 mbele.
Iliyopita, yes. Ndio nilianza yani. Nilianza kufanya mazoezi na mwenzangu, yani kushirikiana na wenzangu, yani wasanii wenzangu, kwenda kuwatembelea, nenda wapi nenda wapi. Nilianza kama miezi 7, miaka 7 ambayo imepita hapo.
Miaka 7 nyuma.
Au 8.
Ilikuwaje mpaka ukapata nafasi ya kuingia Testers Music?
Nafasi Testers Music. Nafasi Testers Music ni wasanii, tunajua tena wasanii tunavyokuaga. Tukikutana tuna rap nini. Mwanzo nilikuwa bado napima ku rap hivyo yani. Nilikuwa napiga challenge fulani na nakumbuka nilikuwa napiga challenge fulani na Ken P. Yes. Ken P nilikuwa napiga na challenge shuleni kule, yes. Shuleni na brother Kamsi aliniona, alikuwa kwenye pita pita zake tu. Alitamani naye afike pale na alipiga rap yake pale, tukapishana pishana rap pale. Kwa hiyo kama uoni wake yani aliona labda na kitu kidogo ndo akaniita akaniambia 1 2 3 1 2 3, akamwambia kuwa sio mbaya, sisi tunafaa tujiunge. Maana mimi mwanzo kwa nilimfuata akaniambia kuwa asubiri kwa tutayaongea, alikuwa ni
busy sana kwenye mambo yake.
Yes. Akaniambia kwa tutaongea. Baada ya kufanya sasa challenge sasa ndo akaniita akaniambia tufanye sasa kitu tuunge tuungane. Tukaungana tukatengeneza Testers Music yenyewe.
Kwa Testers Music mlianza mlipokuwa wawili, hajaanza peke yake.
Yes, tulishakuwa wawili, yeah.
Yeah, pia kwa nini mjiite Testers Music? Kwa nini?
Testers Music?
Yeah.
Testers Music ina maana yake. Hatukupanga tu sababu ya ni jina tu, lina maana yake. Yani tulikuwa kama tunapima ya. Unajua kwenye tulikuwa tujiamini, yani tulikuwa tu kama vile tunapima, yani tukaona tujiita wapimaji, yes. Ndio Kiswahili Testers Music.
Mlikuwa mnapima mkaona bora mtie kwa lugha ya Kiingereza Testers Music.
Yes, kuliko kuita kwa Kiswahili, unajua tena Kiswahili nini? Inaboa sana.
Of course mlipima mkajiona mko poa. Kwa nini msingebadili jina lingine?
Kwenye kubadili jina tuliwaza hivyo. Tuliwaza hivyo ila mafanzi sasa. Wale watu wetu wa karibu tuliwauliza mbele ya kufanya vitu tuliwauliza, maana mimi vitu vyangu mfano vya usanii nini, nikitaka kufanya kitu lazima niulize mtu wangu wa karibu. Nataka nifanye kitu, unaonaje? Kwa hiyo nilimwambia brother, nikampa mashauri kabla ya kubadilisha, maana yani tulikuwa tushakuwa mpango wa kubadilisha. Nikampa mashauri. Kwa hiyo unaonaje tukiuliza watu wa karibu wetu, tuulize na mafanzi nao. Tukawauliza wakasema itakuwa vizuri, na mafanzi nao pia tukaposti kama unaweza kufuatilia na nilisha nani Facebook ya Kamsi aliuliza unaona, lakini comment zilikuwa nyingi kwa mkibadili mtakuwa vibaya, unaona like nani nini ile Keyboys. Yes. Keyboys. Sasa hivi ishakuwa Kila Music. Keyboys ilikuwa inaitwa Keyboys wakati wa nilikuwa fanya na Brother Moda, yes. Nilikuwa fanya na Brother Moda ilikuwa inaitwa Keyboys.
Wakati wa Kiboys wangianye ilikuwa ni views zilikuwa nakimbia vizuri sana, yani ilikuwa nakimbia vizuri, lakini baada ya kubadilisha jina nikaona kama views zikapunguka. Kwa hiyo tukaogopa labda tunaweza kufanya mistake, views zikapunguka nini, hela tukashindwa kupata kidogo cha kwenda mdomoni.
Of course mara yako ya kwanza kuingia studio, uliingia studio pale ulipopata nafasi ya kuingia Testers Music ama tangu kabla kuingia Testers Music ulikuwa ushapitia studio?
Studio bado nilikuwa bado sijapitia, nilikuwa bado mtu wa zoezi zoezi, tunaona tena. Kitu hata kama ukijui lazima kwanza upambane kwanza, yes. Nilikipenda na nikabidi niwe mwenye kwenye mazoezi, nikienda huku nipo mimi na muziki, yani nilikuwa busy busy na kuimba imba, nilikuwa bado sijaingia. Nilikuwa bado kwenye zoezi tu, zoezi za kawaida kawaida tu.
Pia mara yako ya kwanza kuingia studio ilikuwa ni ngoma gani na ilikuwa mwaka gani mara yako ya kwanza kuingia kwenye studio?
Mwaka hapo utanisumbua maana kumbukumbu ile kuingia studio na kukariri kitu, mimi niliingia mwaka fulani itanisumbua sana mimi mwaka sijui, lakini nahisi ngoma ya kwanza ilikuwa ni Uliwangeni, yes. Ngoma fulani ya kibembe bembe hivi. Brother Kamsa alitoa nani idea tukaingiza studio.
Ukuona ugumu wote mara yako kwanza kuingia studio au?
Hakukuwepo ugumu wote ule. Hakukuwepo ugumu, yani sikuona ugumu wote ule. Yes.
Pia tangu Testers Music mtoe ngoma ambayo itwaye Boni Ane featuring Dogo Zoo hadi leo channel ya Testers Music mpo kimya sana. Shida nini? Mmefeli ama manager ndo ameondoka?
Kwenye swala la manager, yaani tuseme kifupi Testers Music ishasambuka, yes. Ishasambuka na manager alibaki kwenye upande wa Brother Kamsi, yani Brother Kamsi ndo alibaki naye. Alianza kwenye mambo yake ya kufelisha felisha tu, tukipanga mwezi fulani tutafanya ngoma. Mwisho siku tukidai ngoma tunabidi tutafanyaje ngoma, anakutana na boa, mambo ni mengi, subirini kwanza dakika mbili, yeah, siku ngapi ngapi, hizo siku zinapita. Kwa hiyo ilikuwa tena ni boa taratibu taratibu mpaka ikanibidi kwanza nitulie. Kwa hiyo ndo akakaa na Brother Kamsi akafanya naye mission nyingi nyingi mpaka sasa hivi wako naye hivi.
Of course mpishana naye kauli ama tu uliondoka ulivyotaka peke yako? Amepishana naye
Sio kupishana kauli. Nikiongea kupishana kauli nitakuwa namkosea, maana hatukuwa watu wa kuongea sana kivile, maana mimi sio mwongeaji sana kivile. Alikuwa anaongea sana na Brother Kamsi. Kwa hiyo nilikuwa nasikia nikimwambia Brother Kamsi, maana mimi nilikuwa nafanya taarifa zangu mimi nampatia Brother Kamsi alafu anamfikishia. Yes.
Kwa hiyo ulikuwa unapata nafasi ya kuongea naye manager?
Sikuwa napata nafasi ya kuongea naye maana ni mtu wa busy busy sana, nilikuwa napata nafasi, yani kuna muda wake yeye wa kumpigia ambao Kamsi alikuwa anajua. Kwa hiyo ukimpigia muda mwingine unakuta hatopokea simu, yupo busy na kazi zake hivi siku kama
Huyu manager mlimpataga style gani? Labda alipendaga ngoma ama mlimtafutaga peke yenu?
Manager alipenda, yes, alipenda kazi, tulitumia clip fulani, maana mwanzo tulikuwa tunafanya tukiingia mazoezini tunakamata clip fulani, ile clip ya kitikio, niongea kitikio, tunapost, yes. Walifanya kuona vile akapagawa akanitikisa kwenye nani, kwenye Facebook yangu akanitikisa, tukaongea naye vizuri, tukapatana kama kawaida tu. Tukaingia kwenye mkataba, yes.
Yeah, pia ulisema ushatoka Testers Music, sasa unafanya kazi na nani?
Mimi nipo mwenyewe. Testers Music tuseme kifupi haipo. Maana brother sasa hivi ashakuwa anaonyesha kwa Gang Stars ndio anafanyia kazi kule ipo wawili na Nilpani wewe. Kwa hiyo alichomoka kule waona na Brother Romantic ndio wanafanyia kazi kule kule wote pamoja kwa umoja kifupi.
Aha. Of course, kwa nini kwenda Kirui? Maana Kirui wana uhitaji na wasanii sana. Kwa nini kutaka kwenda Kirui?
Ni sawa, ila unajua kwenye mziki pia hapo hapo tuliomba mashauri. Kwenye mziki usitaki kukurupuka tu, hapana. Kukurupuka kuna kufeli na kuendelea, yes. Nilipata nafasi, brother alinihitaji, brother Nyago alinihitaji, alituhitaji kifupi, yani alituhitaji kwa sisi wote. Wakati zamani sana, sio sasa hivi. Alituhitaji. Lakini mimi upande wangu nilikataa, maana niliona sio sahihi tu kuingia pale. Wasanii tu mjaane pale mfanye muziki, maana mfanye mjaane pale, maana walikuwa watu wengi sana nini. Yes, ikabidi mimi sikufurahia kwenda pale yani.
Aha.
Yes.
Kwa nini usingeenda Roc Nation, Special Boy? Yaani nafasi zipo nyingi sana. Ukutaka kwenda nafasi nyingine, unataka kufanya kazi peke yako tu, au sio?
Yes, nafasi ipo, yaani nafasi zipo, lakini naona kama vile nitapambana mwenyewe tu, nitaangalia namna gani ya kusogea. Yes.
Yeah, tegemezi lako liko kwa nani kwa sasa?
Tegemezi, mimi sina tegemezi, ila mabraza wengi wananiahidi vingi vingi. Unajua mimi ahadi mimi ni ahadi sifagiliagi sana ahadi. Yaani mimi sitakaji sana maahadi ahadi, labda ufanye kitu yani ile ukakaa, nitakufanyia hivi, nitakufanyia hivi, afadhali tu usiniambie, yaani ukae kimya alafu mwisho wa siku nifanyie hiki. Yes. Mabraza ni wengi sana wananiambia dogo, oh, wewe unajua kazi, oh, wewe naamini nikifikisha mwezi fulani mimi nitakusogeza nini. Mimi sina cha kuwajibu, naambiwa safi, haina shida, mimi nipo. Nipo. Yote wale ambao ataona atafurahi na kazi yangu, atataka ni anisimamie kwenye kazi yangu, lazima mimi nipo kifupi.
Kwa hiyo zingatiage ahadi kiufupi.
Ni ahadi, nimebaki muda sana kivile.
Yeah, pia tangu uingie kwenye game la muziki, ni faida gani ambayo uipatayo sana tofauti na faida ya hela?
Umaarufu. Umaarufu ndo kila kitu. Yaani umaarufu kwenye muziki nao umaarufu nao, unajua umaarufu nao ni hela. Yes, umaarufu ni hela. Unaweza kufanya kitu chako sababu unajulikana. Kufanya kitu chako watakiangalia. Wakosaji wale wa 400,000, 300,000, dogo yako hiyo ya zawadi, yes. Ya zawadi haikosekani. Adogo kazi nzuri hiyo, zawadi hiyo, bonus, unapata bonus yako 500,000, 300,000. Unaangalia namna gani ya kula kuzila, yes.
Of course unasema umaarufu unasaidia kupata connection au si?
Ndio.
Yeah. Pia ni changamoto gani ambayo unaipataga sana kwenye kazi yako ya muziki?
Changamoto?
Yeah.
Changamoto zipo. Zipo, lakini sio sana, sio nyingi kivile.
Changamoto zipo.
Zipo.
Pia unawaambia nini mameneja ambao wanataka kufanya nawe kazi ama wanatamani ila hawapati nafasi, unawaambia nini? Au watu wa B Mamba TV?
Ya, mimi niongee kwenye upande wangu kwanza. Upande wangu niongee kuwa mimi nipo, ambaye anataka kufanya nami kazi, mimi nipo. Ni vizuri kuingia kwenye mkataba tu tufanye kazi kawaida. Mimi nipo muda wote, yes. Na kwenye upande wenu nyinyi, wazidi kuwafuatilia na nishukuru sana, na kama maoni yangu ya mbele, yes. Naona mkiendelea au mkipambana, TV itakuwa ni kubwa, japokuwa ni bado ni ndogo, ni underground, lakini ikifika mbele naamini itazidi TV zote za ambazo tunazo hapa.
Of course ulikuwa nami Thomas Jara, kijana mdogo mwenye muonekano wa kistaa. Nyuma kamera ni pilot fulani. Hapa nilipo na pale alipo ni mita kama 200, kana for Dennis Drama. Bwana, kama ni mara yako ya kwanza kuingia kwenye B Mamba TV, nitakachokuomba ni kusubscribe, kulike na kucomment. Utakuwa umetisha janja. Asante.